Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.
Tanzania tumejaliwa kuwa na vivutio vingi hasa kunako nchi yetu, lakini jijini Dar-ess-salaam miongoni mwa kivutio kikubwa ni uwepo wa daraja kubwa kabisa, daraja la Tanzanite lenye ukubwa wa mita 1030. Miongoni mwa vivutio hivi katika jiji la Dar-ess-salaam, ambapo imekuwa ni kivutio kimoja hasa kikubwa kutoka jiji hili, lakini pia watalii wamekuja mbali mbali hasa kulitembelea daraja hili. Kwa sasa bado linaongoza kuwa nambari moja nchi yetu ya Tanzania. Je, linalofuata ni lipi? Na hapa nimetembea moja kwa moja kufika na kujionea hasa mandhari nzuri ya daraja hili. Tunavyo vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa tujivunie navyo. Hili unavyolitazama hapa ni daraja la Tanzanite. Hapa tumekutana na mwananchi ambaye ni mnufaika kutoka jijini Dar-ess-salaam. Hapa kama unavyotizama tayari ana nazi zake hapa. Haya ni madafu au vitali?
Vitali. Naam.
Okay, basi tuzungumze, unanufaikaje hasa na uwepo wa daraja la Tanzanite?
Kwanza tunajivunia ni daraja zuri bora au vipi? Alafu pili imerahisisha kidogo msongamano na nini. Kwa hiyo sisi kama wapita njia kidogo imetupa nafuu.
Neno lako kwa serikali sasa iliyoko madarakani.
Ni langu ndio serikali ndio kila kitu. Kwa hiyo miundombinu kama hivi na sisi tunakuwa kwa serikali inatujali iko hivi.
Wewe unakaa wapi?
Iko Kigamboni.
Kigamboni.
Naam.
Okay, na unatumia daraja hili kila siku eh?
Hapana, kila labda kwa wiki kwa mara nne bila shaka.
Okay, unakuja unanunua mzigo unapitisha hapa. Ni mmoja wa wanufaika wa daraja la Tanzanite ambapo yeye anasema anakaa Kigamboni na anatumia daraja hili kwenda kuchukua bidhaa zake kama biashara na kuzivusha hapa. Kama unavyotizama hapa bidhaa zipo shilingi ngapi hii bwana?
Hiyo bwana shilingi 1000.
Shilingi 1000. Kwa sisi tutaondoka nayo hii.
Hello, habari?
Ya nzuri.
Salama.
Salama. Okay, umekuwa ni mnufaika, unatumia daraja la Tanzanite kufanya mazoezi. Hebu tulizungumze, njia ni nzuri au ni mbaya?
Ni nzuri kwa kweli. Mimi naishi hapa karibu, kwa hiyo nakimbia kila siku.
Ndio.
Isa, kwa sababu nimetoka kujifungua sasa hivi na unavyoona nafanya mazoezi, nimepungua uzito, najenga mwili na nafurahi in short.
Ndio. Ndio. Sawa. Kwa hiyo serikali hapa imefanya vizuri.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Asante.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Ali.
Ali.
Yes.
Okay, anaitwa Mama Ali na ni mmoja wakazi wa jijini Dar-ess-salaam na ni mnufaika wa uwepo wa daraja la Tanzanite na ametuambia anafanya mazoezi. Haya, twende kidogo. Ninyi kama bodaboda na watu wa usafiri mnanufaikaje na uwepo wa daraja la Tanzanite?
Da, so siri brother, tunanufaika kwa vitu vingi sana. Maana mara kwanza njia zilikuwa ni ngumu sana. Bado wazunguka njia kule ile mwisho. Lakini sasa hivi tunapata daraja inakuwa ni urahisi kwetu sisi kwenye kufika kwenye safari zetu. So sisi tunashukuru sana kwa daraja Tanzanite.
Okay, mwanzo mlikuwa mnapata abiria wengi. Baada ya kuwepo daraja hili au kivuko hichi, abiria wa mwanzo na sasa wanaendana.
Abiria kifupi ni wengi tu hapo wanaopita daraja hili. Yaani kifupi mara kwanza tulikuwa na uhaba sana wa njia, maana njia ilikuwa ni mbovu sana. Ambapo njia ipo upande wa kulia kule ilikuwa ni mbovu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuwekewa daraja hili, tuna enjoy so siri brother, si boda boda.
Neno lako kwa serikali sasa, kipi wakiongeze hasa kufikia?
Serikali bwana izidi kutuboreshea nini miundombinu hii, maana tunashukuru sana maana bila hizi barabara hizi sijui ingekuwaje maana jiji letu hili. Maana jiji letu linapendeza sana kwa ajili ya barabara hizi nzuri nzuri nini. Ya tunashukuru sana bro. Mimi naitwa Jumanne Hamisi.
Bwana Jumanne Hamisi ni mmoja ya bodaboda au wanaotoa huduma ya usafiri. Yeye ametuelezea wananufaikaje hasa na uwepo wa daraja la Tanzanite kutoka jijini Dar-ess-salaam. Na hii ni Smile Media. Nyuma ya kamera anaitwa Director Alaba Van. Okay.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.